Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Cha ajabu na kinachonishangaza zaidi ni kwamba kuna mtu amekaa sehemu na unakuta anamchukia tu Sifuna kwa kumwambia Ruto hafai kwenda term ya pili, na ujue anaambiwa kwa kuelezwa, yani anaelezewa vizuri kabisa, unajua hafai kwa sababu ya hii na hii na hii, lakini bado anakataa. Sasa tufanye hivi, acha niweke Sifuna kando. Kuna video nataka nikupe ya Matiang'i, anazungumzia moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akizungumza Sifuna, na ukishindwa kuelewa, sasa wewe ndo utakuwa na shida sasa. Yani wewe ndo utakuwa, kama huwezi elewa the reason why Ruto hafai kupata term ya pili, wewe ndo utakuwa na shida. Sikiliza hapa Matiang'i mwanzo mwisho, alafu ndo tuizungumzie kiundani anachokizungumza Matiang'i hapa.
Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Na tena wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuhonga watu. That's what's happening. Ama namna gani wananchi? That's what's happening. Hii ndio ile sometimes when I get to the mood of work nasema, walai nyinyi nipe hii kazi muone. I'll cut that budget by 80%. 7%, 7 billion iende kwa education, 7 billion iende kwa health sector. State House ibaki na 3 billion. And even those 3 billion, I might even return a billion by the end of the year. Kwa sababu what do you do? Unafanya nini hapo? I mean, what do you do with 17 billion? Na ujue kwamba Wakenya mjue, and this is why you need to have information. Office of the President, ofisi ya rais, hizo department zote, they are already allocated money. Then you allocate State House itself 17. Watoto wa grade 10 wengine hawajaenda shule. Ni hapa Kiharu Ndindi ameng'ang'ana, amefanya vile amefanya. Na ninamtolea kofia. Tell him, I mean, I'm proud of him because of what he has done in the education in this constituency. I wish the other members of parliament would copy that and alleviate the pain of our parents. I've been in that sector. Saa hii, the sector is confused because sasa wale ambao who are supposed to lead it don't know. Every day wakiamuka asubuhi is excuse.
Ehe. Bado hutaki kuchange mind yako eh? Unapoambiwa Ruto hafai kwenda term ya pili, hutaki kuchange mind yako wewe ambaye unahangaika hata una hata dawa pale hospitali, bado hujachange mind yako. Sasa hapo kuna chuki gani hapo? Sasa mtu anaposema Ruto hafai term ya pili, hapo kuna chuki gani? Kwa mfano tu sawa, tuache ugomvi, tuache sijui unafiki nini, tusivurutane kabisa. Yaani hapo bado hujaelewa kwa nini Ruto hafai kwenda term ya pili. Hata kama wewe ndio utakuwa uelewi vitu. Nini unataka, ni nini hapo unataka tukwambie tukiwa uchi au nini? It's very simple. State House, State House 17 billion. Anafanyia nini 17 billion? Budget anafanyia nini 17 billion? Ruto mwenyewe anafanyia nini 17 billion? Hmm? Sawa. Si tu kwamba hakuna kitu anaweza akafanya na 17 billion, anayo ndio maana anaitaka, tayari washaipigia hesabu, lakini kwa nini achukue 17 billion? Why? Reason ya kuchukua 17 billion ni gani? Nipe hapa Afrika. State House gani? Wewe ushai kusikia wapi? Haya, twende hata Marekani. Twende Marekani, hata White House yenyewe 17 billion ni nyingi sana. Ni nyingi. Piga research yako, 17 billion pesa za Kikenya. Hata White House Marekani bwana, haiwezekani hiyo. Bado mtu hataki kuelewa yani. Sasa tunasaidiana vipi yani Wakenya yani? Kama kuna Mkenya ambaye hataki kuelewa hiyo, hapo tunasaidiana vipi? Acha nikuelezee hii hapa, hii story Vizuri ndo unielewe vizuri, maybe hata hapo hujanielewa vizuri. Number one, kuna broken promises. Kiingereza kinasema cha austerity. Iko hivi hapa, nzito kidogo hiyo, lakini si ni simplify ndo kila mtu tuende sawa bana, sije nikaa nimepotea nimewapotelea ndugu zangu wengine hapa. Huyu huyu president huyu hapa wakatuambia vizuri sana kwamba bwana yeye inabidi tu tighten belt zetu nini, tutapambana kabisa tupunguze wasteful government spending. Alafu wanakuja wana double the State House budget directly directly na contradict hiyo message. Sasa niambie, mtu kama huyu bado unamruhusu akae kwenye serikali jamani? Ah, niambie, bado unamruhusu akae kwenye serikali 17 billion? Number two, contrast with public suffering. Imagine State House wanaweza wakawa eti wanapandisha fedha ambao wanataka kutumia. Alafu ukute huku sisi bwana tunahangaika sana, yani tunateseka. Yani hata sisi hata chakula, yani supper tu, yani kuna kuoga na breakfast, lunch, sijui na supper. Dina hata usitaje hapo. Usijaribu, usijaribu. Tunashindwa vitu vidogo vidogo vya kawaida. Chakula inakuwa expensive. Yani kitu cha unaingiaga supermarket unakuta kitu kilikuwaga 60 juzi. Ai, sasa hivi ni 100, unashtuka, unashangaa. Alafu mtu naye anaitisha 17 billion imeongezwa. Yani kutoka kwa sehemu ilikuwa ikaongezwa. Jamani, unafanyia nini? Unafanyia nini? Yani wewe mwenyewe ushapewa mpaka State House, ulipi nauli, ulipi rent, ulipi stima, ulipi. Sawa, wewe ni president, lazima tukushughulikie vizuri, si ndio? Lazima tukupe humble time ufanye kazi vizuri, Mr. President, hatukatai. Si hizo zote ushafanyiwa. Sasa 17 billion unataka kufanyia nini hao? Hiyo si ni hela nyingi sana, na nyinyi hata mkiangalia mafuta hapa tunaongezewa na sijui shilingi ngapi hapa, eh? Then bado mnataka tu support hiyo two term. Hatuwezi tukasupport two term, not that tunamchukia Ruto, lakini vitu ambavyo anafanya sometimes inafanya mtu mwenyewe unachoka hata kumsupport, sababu hiyo nguvu unatoa wapi? Kuna Kiingereza kinasema fiscal indiscipline. Yani tunasemaga wamekosa ile financial control. Yani hawana ile financial control. Yani 17 billion, unajua mimi wakati naiona hiyo video, yani karibu niseme jamani, watu wanaishi maisha mazuri. 17 billion yote hiyo, kwani nataka kufanya nini na 17 billion? Ushasikia mtu akisema living large perception ile, yani hapo ndo unakuta yani kuna yani hapo kwenye tuanze hata na kutravel wenyewe, travel high cost ya kutravel tu yenyewe yani iko hapo. Bado hujazungumzia delegations, bado hujazungumzia presidential convoys. Living large kama sijakosea, we hata wenye unaiona. Alafu wananchi nao wana struggle kama kitu kingine, yani unakuta mtu ana trek, anatembea, ana hata 30 bob ya kufika home kwa sababu mjengo wenyewe amepewa 700 ama 800. Alafu kwa siku mbili zingine ambazo zinakuja ziko. Na ujue ni kazi nani, sio kazi mtaani hii mijengo yao hii ya affordable. Ni mjengo yao hii moja ya affordable unaona hapo. Yaani vitu haviingiani mwenyewe, yani kichwa kinakupasua, unashangaa mtoto mimi namlipia pesa, nitatoa wapi pesa ya kumlipia mtoto shule jamani? Pesa natoa wapi? Natoa wapi pesa ya kumlipia mtoto shule ndugu yangu? Umeelewa? Yaani mtu unakuta na stress kibao, yani atafanyaje? Afu kesho mtu anakuja na kuchukua anakupa 2,000, yani bwana sasa Ruto kesho yuakuja huku mtaani, sawa? Sasa tunatakiwa kwenda pale, yani tunaimba two term nini, afu unapigwa thao zako mbili. Sasa thao zako mbili mjomba, afu mtu mwenyewe ashaitisha 17 billion. Unajua hata bado hata deal yoyote hiyo, yani hiyo hata hajapiga deal yoyote. Yani wachana na sio ameuza chuma za affordable, hajauza hizo chuma. Profit ya Hustler Fund hata hatujagusa yani. Sio kama unanielewa. Hizi rent za nini hizi bado hatuongei. Mafuta ambayo inatolewa sijui Turkana ama wapi, hiyo hatuongelelei. Baba, hii barabara unaona hapa inajengwa bado hatuzungumzii. Stima nini bado hata hajaweka deal yoyote. Wewe unadhani jamaa alivyokuwa tajiri Kuna mtu anamfikia kweli? Na hivyo ambavyo mambo yanaendelea, wewe unaona kabisa kuna huyu mtu anataka kutufanyia kazi au ndo anataka kutajirika? Yani kuna vitu vingine unakaga hivi chini unaangalia unasema yenyewe kweli. Negative symbolism. Unajua State House ni center of power, everybody knows that. Cost yake inapo rise, alafu you can imagine public services like healthcare, watu sijui anakatwa mshahara tayari, kuna misplaced, tunasemaga misplaced priorities. So unaangalia anayeongoza and you'll be like, he doesn't deserve another chance for real. Yeah, he's supposed to go home. Yani wewe mwenyewe, yani kwa akili zako haijalishi wewe una support chama gani ama nini, lakini wewe mwenyewe si unaangalia tu unasema ah, ah, hapa hapana, hapa hapana. But again opposition, endeleeni kuongea hivi vitu. Sisi media ambazo hatuwezi tukawa control, maybe the only way wanaweza control ni watu uwe ni tutaendelea kuzungumzia. Kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye anafanya mtu anaelewa kinachofanyika, na nimependa point ya Fred Matiang'i mwenyewe, mheshimiwa amesema yani hata anaweza nikaikata na 80%, yani ikiwezekana bilioni zingine hizo 10 nipeleke huku, 3 nipeleke huku, nibaki hata na 4 ama 2 ama 3. Hii 3 hii inaweza kaa hata hakuna kitu kingine cha kufanya nini nione, umeelewa? Yaani pesa nyingi hiyo, ni hela nyingi sana mtazamaji wangu. Tuje hapa kwa accountability concerns. Unakutaga hata hiyo hela ishatangazwa hivyo. Imagine hawezi hata wakatuambia hiyo 17 billion itafanya nini. Ah, kwanza hata ukianza kuwauliza utaonekana mtu mbaya. Una chuki, unamwonea Hustler Ruto, mtu mdogo unamwonea. Unamwonea nini sasa 17 billion unaweka kwa state unataka kufanyia nini? Kwa unataka kufanyia nini ndio uonewe wewe? Unaonewa nini kwanza hapo? Sasa hakuna transparency. Alafu nani hata anaifanyia oversight hiyo? Ipo? Hakuna, hakuna, huwezi kubaliwa. Huwezi. Huwezi ukaifanyia oversight hiyo. Sometimes unajua tunakaa hivi chini tunazungumzia budget credibility. Yaani unakutaga wana kazi yao ni kuongezea tu hivyo. Yaani hata yenyewe yaani hata bajeti yao yenyewe yani unashangaa kwani ni hesabu gani hawa wanajaribu kufanya hapa? Ni hesabu gani wanafanya fanya? Alafu ujue hii ikiendelea kufanyika hivi unakutaga kuna sectors ambazo zinakuwa underfunded. Unakuta watu wanalialia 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 kwamba oh, sasa education hatujapata pesa ya walimu fulani fulani kwa sababu sasa nyie hampati ya walimu lakini ya State House mnapata, si ndio? Oh, lecturers wanaenda strike. Ah, sasa ya kulipa lecturers hamna, huku kwingine mko vizuri. Kidogo kidogo sasa, oh, Hustler Fund nini huku ndo tumepeleka nini nini, hizo ni nini hizo mnafanya hizo? Kwanza hizo Hustler Fund ndo nini bwana? Kuna vitu vingi sana, yani pesa zinataka kwenda sehemu zingine, sio hizi michezo zenu hizi ambazo mnacheza huku. Tunaanzanga sasa kukuwa na stress, healthcare strain hapa. Hiyo State House mambo yake inakuwa vizuri, sawa, tukatae, lakini hebu ingia hospitali, SHA yenyewe ishakuchanganya, hata hujui gani ni gani. Oh, lazima ukuwa umelala huku ndo SHA ifanye kazi. Oh, lazima sasa hata ukiingia after some time ndo SHA ianze kukusaidia. Oh, sasa hii SHA itakusaidia tu kitanda, dawa utanunua. Oh, sasa hii SHA yani hapana, yani tunatakiwa kaa tu kama ni swala la healthcare, wacha ikuwe bwana, kuna namna imegharamikiwa. Wacha mimi natoka nyumbani najua mimi ni mgonjwa, ile ni hospitali. Kuna hela mbona katwa, sawa? Hii hela nikikatwa na expect mimi nipate matibabu. Yaani mtu anatoka nyumbani akiwa anajua hivyo. Hasa mtu mzee mwenyewe unamweka kwenye hospitali unaanza kumwambia hii inafanyana tu kazi kama wewe umelazwa.
Hii sasa haifanyagi kazi kama wewe umekuja sasa hivi. Umechanganya mwenyewe mgonjwa, umemchanganya hata aone haja ya kulipia tena ile 500 analipia ama 1000 analipia kwa mwezi. Inachanganya. You know, unajua kama tukue tu honest, huwa wanasemaga hii SHA inafanya. Mimi sikatai inafanya. Lakini ile design ambayo itakukoroga mwenyewe uta give up. Kufanya nafanya lakini kwa njia fulani yani. Yaani sio kitu ambacho utatoka nyumbani ukiwa mgonjwa useme naenda kutibiwa, naenda kupata matibabu. Sio hivyo, sio rahisi wengine wanavyofikiria. Aya, ujue 17 billion inapotoka hivyo kwenda State House, taxpayer, mimi na wewe ambao tunahangaika huku chini tunateseka, wametubetray. Yeah, huwezi ukawa una tu tax tena heavily afu to fund maisha yako wewe uendelee kuishi maisha mazuri, sisi tukiumia, afu unakuja mtaani unanipa 2000 ndio niku sawa. Ushaona mimi ni mpumbavu sana, ushaona mimi sina hela kiasi cha kwamba hata ukinipea 2000 naanza kukushabikia hiyo 10,000 bilioni 17 ambayo wewe unapata, si ndio? Si ni ukweli? You know, the other day nilikuwa nawaambia hapa Ruto anatumia ripoti zilitoka almost 128 million per day. Tukisema hapa nyie mnaonea wivu William. Oh, nyinyi sio watu wazuri. Sasa mnataka tuseme nini? Comparison to essential services. Unajua State House, yani State House. Anyway, hapo nitaongea mtu ataona nimesema vibaya. Hapo ukiangalia vizuri hata wafanyabiashara ambao wanajituma each and every day ili biashara zao zinoge zifanye vizuri, unakuta the more biashara yako inaendelea, the more unakuwa taxed. Ndugu yangu, ile biashara ile stress ambayo biashara itakupa, afu ukae hivi chini ufikirie mtu anapatanga 17 billion akiwa amekaa tu hivi, huo utakuwa wazimu yani. At some point utahisi ni kama una chizi yani. Wewe yani mwenyewe yani akili zako ni kama hazipigi vizuri. Utaona ni kama una chizi for real. Utaona ni kama una chizi, I'm telling you the truth. Sasa this time round ni IMF, IMF wanasemaje by the way? Wanakubali hiyo au ndo wanakataa na wao? Kwa sababu wao ndo wanatupeaga loan. Acha tuangalie na wale ambao wanatupea loan wanasemaje, IMF wenyewe wanasemaje? Niambie, ukisikia State House inapewa 17 billion bado una trust kweli? Yaani wewe unaweza ukatrust serikali kweli? Yaani kuna vitu vya muhimu lakini sasa tukatai State House ni muhimu lakini 17 billion unawapelekea wafanyie nini? 17 million nzima yani wewe unawapelekea State House na wakafanyie nini? Tuswali. Mama Rachel tuambie mama. Sawa tu, hatuna shida na nyinyi, lakini sasa 17 million nyinyi mnataka kufanyia nini? Hapo ndo kidogo tumechanganyikiwa, tulikuwa tunaomba mtusaidie. 17 billion mnataka kufanyia nini? Maybe sisi ndo hatuelewi, si ndio mama? Tuambie. 17 billion hata wewe unaona kabisa ina make sense. And by the way, acha nimalizie kwa kusema hivi. Me I don't know, BCU 2027, yani 2027 Mungu tu atusaidie, lakini Mungu atusaidie kwa sababu hii 17 billion hii ni ya kampeni, hii ni ya kuhakikisha wanashinda uchaguzi, na bado kuna deals nyingi sana ambazo zipo ambazo achana na hii 17 billion, kuna nyingine zingine ambazo zipo za kikweli. Kuna deals zingine wewe unasikia una chizi, zipo, mimi nakwambia ukweli. Na ndo najiuliza wanaweza shindwa kununua IEBC kweli? Yani ndo kitu ambacho najaribu kujiuliza hapa. Wanaweza wakashindwa hawa watu, ukiwaona vizuri wanaweza wakashindwa. Yule jamaa na imagine wao wenyewe ndo waliwachagua IEBC wenyewe. Sasa wanaweza wakashindwa kuwalipa wale watu kweli? Vijana wachukue kura, namalizia. Vijana chukueni kura, acha huyu jamaa awe one term bwana. Kuna vitu vingine kusupport ni ngumu.
Yani hata kama ukilipwa sawa, wanataka sometimes kutupea kitu, oh, tuanze kusema oh, serikali inafanya kazi, lakini kuna vitu vingine yani huwezi hata kama ukipewa pesa, hata wewe mwenyewe unajua ufanye vizuri, hata wewe mwenyewe unajua tu vizuri hapa bwana, mimi nakosea Mungu na unadanganya nakosea, but ni sawa tu, haina noma. Wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitafanyika, mtazamaji wangu. Wacha tukutane kwenye video ambayo inafuata. Watu kama Sifuna, watu kama Matiang'i, watu kama Ndindi Nyoro, Rigathi, wote ambao wanaongea ili wananchi waelewe, endeleeni hivyo hivyo. Sisi tuko hapa, tutahakikisha kabisa tunawasupport kadri ya uwezo wetu. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Make sure by the way una subscribe kama bado, like the video, utakuwa umenisupport sana. Alafu wale wa kushare ndo muda wenu sasa. Hakikisheni bwana hii video inafikia watu wengi ili bwana mambo haya tuyaelewe vizuri tena kiundani zaidi. Bye bye.